Onyx unamtizamaje?
Kweli mimi eti jamani, naonekana kama mimi nimefanya hivyo hivyo vitu eh? Ah, hapana, kwa kweli sio zangu wala sio mimi ya labda sasa, ili kupata ukweli zaidi mkawaulize waliozitoa na wakazileta kwenye mitandao, nilizisikia but it's not me, siwezi kusema uongo, na kama watu wanahisi ni mimi waje na evidence yeah. Mtu atoke huko na evidence aje nayo aseme huyu ni Fahyma. Kuhusu kuchafua, huwezi kumkataza mtu kukuchafua kwa sababu tayari ushaamua kuwa mtu maarufu, so kuchafuliwa ni kitu cha kawaida sana yeah.
Haya, waandishi mmepewa fursa na mmeitumia vizuri. Fahyma, umetuambia you are the new brand ambassador wa La Vista Organic Products and umetuambia
Yes. Yeah.
Unaiongeleaje?
Mimi ni mimi huyo? Na kama kuna ushahidi hivi, mimi kweli sidhani,
Jamani, naruhusu swali moja la mwisho.
sidhani, nafikiri sio mimi yeah.
Kwa Resti, kuna kipindi ilikuwa inasikika sana Resti kwamba ile nyumba ya Wasafi ni ya kwako, na hatukuwahi kusikia neno lolote kutoka kwako. Resti, hiki kitu unaweza kukiongelea vipi kwamba ile Wasafi nyumba ile ni ya kwako, ni mali yako ya mtoto wako, ama si kweli?
Clear.
Swali limemwambia.
Swali gumu. Anyway, kuna family issues kwenye ile nyumba ambazo ziko very complicated na ni ngumu kuziongelea kwenye vyombo vya habari. Ya, kuna uhusika fulani kidogo lakini sio mmiliki wa ile nyumba. Kuna uhusika, yani kuna family issues ndani yake ambazo kama mama sipendi kuziongelea. Lakini sina umiliki wa ile nyumba.
Lakini una share pale
Yani sina share, lakini kuna, si unajua unaweza
kwa mbali.
Una particles.
yani
Ukauliza swali moja inatosha. Naomba basi mic pale tumalizie.
Hujawahi kubadilisha jina na umesema utakuja kubadilisha jina. Ni kwa nini? Kwa sababu unashindwa kumove on ama mnapeana muda kwamba haya mambo ya ujana yakiisha, basi mtarudi kuijenga familia yenu na kurudiana wewe na Rayvanny?
Haina maana ya kubadilisha jina, kwani ukibadilisha jina ndo nini? Hata ukigombana na mtu ukimblock, sijui ukidelete vitu vyake, unaonekana wewe ndo una matatizo. Lakini we are good parents, tuna mawasiliano mazuri na nisingependa sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini si hilo kuhusiana na jina. Kwanza, the reason namba moja, niko verified, siwezi kubadilisha, lakini pia sio necessary mimi kubadilisha jina kwa sababu haiwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Yes. Hata nikibadilisha haina maana yoyote. Yeah.
Mimi na swali lingine.
Clear kwamba ni kweli ama ni skendo za mitandaoni.
Sijawahi kusikia kwa hayo maneno, ndio kwanza nayasikia kwako, namba moja. Namba mbili, sidhani kama kuna umuhimu wa kumzungumzia mtu katika presi hii. Ukizingatia nimekuja kwa ajili ya kuzindua product ndio, na napenda maswali ndio ya familia yangu whatever, lakini niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na mheshimu sana kwa sababu bila yeye nisingekuwa Fahyvanny. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua, labda mungemtafuta mwenyewe mkamuuliza. Ya.
Pia nyingine ni kwamba tunajua watu wakiwa kwenye
Of course, hakuna anachokosa. Mtoto wangu ni mtoto wetu, I mean, hakuna anachokosa na anatuona wote wawili. Yeah, naweza nikalijibu hivyo. Siwezi kuingia ndani sana kwa sababu it's a family person.
Swali lingine? Mpasie mic.
Hivyo.
Ni
Swali langu au utanijibu pembeni?
nitakujibu pembeni. Uliulizaje kwani?
Ah, Fahyma, basi nitakuuliza tena pembeni.
Upo single mama?
Kauliza mister.
Siko single of course, yeah, siko single.
Wanasema kwenye mic.
Sipo single. Yeah. Eh?
Eh? Ah, sasa maswali haya.
Anasemaje?
Eti unapasha viporo.
Napasha kipolo? Ndo nini?
Hata uelewi ni nini maskini.
Ni nini kupasha kipola?
Umeona sasa? Yaani ukiwekaga chakula kwenye friji huwa kesho yake unakitumia kula tena.
Yeah, anakula. Kwani kuna mtu anatupa chakula? Hawe, hamna mtu anatupa chakula.
Basi tutakuwa tumeelewa.
Clear kwamba ni kweli ama ni skendo tu za mitandaoni.
Sijawahi kusikia kwa hayo maneno, ndio kwanza nayasikia kwako. Namba moja. Namba mbili, sidhani kama kuna umuhimu wa kumzungumzia mtu katika presi hii. Ukizingatia nimekuja kwa ajili ya kuzindua product ndio, na napenda maswali ndio ya familia yangu whatever, lakini niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na mheshimu sana kwa sababu bila yeye nisingekuwa Fahyvanny. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua, labda mungemtafuta mwenyewe mkamuuliza. Ya.
Pia nyingine ni kwamba tunajua watu wakiwa kwenye
Of course hakuna anachokosa. Mtoto wangu ni mtoto wetu, I mean hakuna anachokosa na anatuona wote wawili. Yeah, naweza nikalijibu hivyo. Siwezi kuingia ndani sana kwa sababu it's a family person.
Swali lingine? Mpasie mic.
Hivyo
Ni
Swali langu au utanijibu pembeni?
nitakujibu pembeni. Uliulizaje kwani?
Ah, Fahyma, basi nitakuuliza tena pembeni.
Upo single mama?
Kauliza mister.
Siko single of course, yeah. Siko single.
Wanasema kwenye mic.
Sipo single. Yeah. Eh?
Eh? Ah, sasa maswali haya.
Anasemaje?
Eti unapasha viporo.
Napasha kipolo? Ndo nini?
Hata uelewi ni nini maskini.
Ni nini kupasha kipola?
Umeona sasa? Yaani ukiwekaga chakula kwenye friji huwa kesho yake unakitumia kula tena.
Yeah, anakula. Kwani kuna mtu anatupa chakula? Hawe, hamna mtu anatupa chakula.
Basi tutakuwa tumeelewa.
Unaiongeleaje?
Mimi? Ni mimi huyo? Na kama kuna ushahidi hivi, mimi kweli? Sidhani.
Jamani, naruhusu swali moja la mwisho.
Sidhani, nafikiri sio mimi. Yeah.
Kwa Resti, kuna kipindi ilikuwa inasikika sana Resti kwamba ile nyumba ya Wasafi ni ya kwako, na hatukuwahi kusikia neno lolote kutoka kwako. Resti, hiki kitu unaweza kukiongelea vipi kwamba ile Wasafi nyumba ile ni ya kwako, ni mali yako, ya mtoto wako, ama si kweli?
Clear.
Swali limemlemea.
Swali gumu. Anyway, kuna family issues kwenye ile nyumba ambazo ziko very complicated na ni ngumu kuziongelea kwenye vyombo vya habari. Ya, kuna uhusika fulani kidogo, lakini sio mmiliki wa ile nyumba. Kuna uhusika, yani kuna family issues ndani yake ambazo kama mama sipendi kuziongelea, lakini sina umiliki wa ile nyumba,
Lakini una share pale
yani sina share, lakini kuna, si unajua unaweza
kwa mbali.
Una particles.
yani.
Kuuliza swali moja inatosha. Naomba basi mic pale tumalizie.